Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International, elimu kwa wote. Endelea kusubscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini ili upate faida. Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Unaweza ukashare na mwenzio YouTube yangu na ukashare na mwenzio katika kurasa zangu zote za kijamii uweze kupata faida. Tupo bado katika elimu ya nyota. Leo tunazungumzia mwenye nyota ya mashuke. Hii ni nyota ya sita kwenye mlolongo wa nyota 12 na ni ya watu waliozaliwa tarehe 22 Agosti hadi tarehe 22 Septemba, au wenye majina yaliyoanza na herufi F na herufi P na herufi T na herufi R. Asili yao ni udongo. Siku yake nzuri katika wiki ni Jumatano. Namba yao ya bahati ni namba 5. Sayari yao ni Mercury, Atwaridi. Malaika wake anaitwa Rafaeli au Mikaeli. Jini anayetawala siku ya Jumatano anaitwa Balkan au Ofil. Rangi zao ni rangi ya udongo, njano, ya machungwa. Wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake nyumba zao au magari yao rangi nyeupe na rangi ambazo zisio nzito au zenye kuonekana sana. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha kujumuika na watu mbalimbali ni rangi ya bro. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya kijani bichi. Hii rangi itakupa uwezo wa kipato. Kito au jiwe ni captrit, diamond, sugilite, moss, agati, quartz, peridot. Hizi ni rangi ambazo ni mawe ambayo ukitumia wewe mwenye nyota hii, maana yake wewe utakuwa umepata faida. Nyota ya mashuke. Rangi inayowapa uwezo wa kipato nimeshaitaja, madini nimeyataja. Madini yao ni zebaki. Mwenye nyota ya mashuke madini yake ni zebaki. Manukato yao ni mrujuani, tunasema lavenda. Nenda katafute lavenda utapata, na lilac. Mambo muhimu, sifa ya nyota hii, wanakuwa na uwezo wa kubadilika badilika. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye uwezo kuangalia mambo mtizamo mkubwa zaidi. Matakwa yao ni kuwa wenye uwezo wa kutumika. Tabia za kujiepusha nazo ni ukosoaji usiokuwa na malengo mazuri. Mwenye nyota ya mashuke. Ushirikiane na nani? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota ya ng'ombe, mbuzi. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota ya mapacha. Nyota inamsaidia kikazi, mapacha. Nyota inamsaidia kihisia, mshale. Nyota inamsaidia kipesa, mizani. Nyota inamsaidia ubunifu, mbuzi. Nyota inamsaidia kimapenzi, ushirikiano, samaki. Nyota bora kujifurahisha, mbuzi. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini, kiroho, simba. Kipaji cha mashuke. Mashuke wana kipaji cha kuhisi, kufikiri, kutambua tatizo, ugonjwa au kupata picha ya wazi akilini ya kutambua jambo lolote. Vile vile wana uwezo wa kuponya, wana uwezo wa kusoma michoro yeyote ile. Tabia zao kimaumbile, mashuke ni watu ambao wanapenda kusoma, wana akili nzuri ambayo inatumika zaidi katika kupambanua njia ya asili ya mpangilio wa mambo. Kwa ujumla ni watu wanaopenda kanuni, kufanya mambo ya usahihi kabisa. Ni waangalifu sana, haswa mambo madogo madogo wanapenda kushutumu, hasa mambo yanapokwenda vibaya. Wana tabia ya kuchunguza mambo, kuhakikisha mpangilio unafuatwa kikamilifu. Wanajituma kujishughulisha na wanapenda sana kufuata sheria au mpangilio maalumu ulioainishwa. Katika mapenzi ni watu wenye aibu kwa undani, lakini wanajiamini. Wanapokuwa katika mapenzi hunawiri. Ni watu ambao inakuwa vigumu kuonyesha penzi lao. Wana mtizamo wa kufikiri kabla ya kujitambua ndani ya penzi lolote. Wanachunguza kwa makini matokeo ya penzi lenyewe. Wanapotafuta mpenzi wanaweza wakapumbaza au maneno matamu, na ni raha zisizo za kifani kwao. Wenye nyota ya mapacha ni vizuri kufikiri mara mbili mbili hujajiingiza katika mapenzi na mashuke. Wewe unataka kufanya mapenzi na mtu mwenye nyota ya mashuke, ni vizuri ukajiuliza. Inawia vigumu wao kuanza wewe kimapenzi, sababu wana uhakika kwamba watashindwa. Kinachowasaidia ni subira na kuelewa wapenzi wao. Ndiyo maana mapenzi yanakuwa. Na mara wakishapata mapenzi na kwa wa kweli, wanakuwa waaminifu sana na watafanya kila njia kuhakikisha mapenzi yanakuwa hai na yenye kupendeza.
Hata hivyo, wanaweza kuwa wasumbufu, wenye kulalamika na wenye mtazamo makosa ya kutazama makosa na kumshutumu mpenzi wake kwa sababu ya hali zao, kwa sababu ya hali yao hii. Mara kwa mara kunakuwa na ugomvi wa wapenzi ambao wanataka kutekeleza malengo yao. Kwa sababu ya tabia za mashuke kunakuwa na ugomvi wa mara kwa mara kwa sababu wanataka kutekeleza malengo yao. Kazi na biashara ya mashuke. Mashuke ni tegemezi. Kila mwenye nyota ya mashuke kwa asilimia kubwa ni tegemezi, wenye bidii ya kazi, tabia ya kufanya kazi bila ya kuchoka. Wanapenda sana kazi zenye mpangilio ambazo kila kitu kiko katika mpangilio maalum. Wanapenda kuwa huru katika kazi zao na kujitosheleza katika kila wanachokifanya. Hufurahi hufanya kazi bila ya kusimamiwa. Kazi zao ni zile zinazohusiana na uchapaji, utangazaji, afya, udaktari, kazi ya unesi, kazi ya uongozi, elimu na kufundisha, biashara yoyote au kazi za utabibu au kazi za ukatibu. Muhtasari. Mavazi. Mashuke wanatakiwa wavae nguo mitindo ya kisanii, nguo nywele nyepesi zilizonyooka ziwe rangi ya njano na nyeupe, kitambaa kiwe kama hariri chepesi chenye kumeremeta. Wake kwa waume wapendeze kuvaa suti na ikiwezekana wasikose kuvaa gloves. Magonjwa ya mashuke. Nyota hii inatawaliwa tumbo, sehemu ya uvunguni kwa utumbo wa neva na neva zote zilizo chini ya kitovu. Kutokana na asili ya wale wenye nyota hii huwa wanapata sana matatizo ya maradhi ya ugonjwa wa tumbo la uzazi au matatizo ya kizazi. Magonjwa ya mwili hushindwa kusaga chakula tumbo au magonjwa ya kujikunja utumbo na maambukizi ya utumbo. Vyakula na nchi, miji ambayo mashuke wanaweza kwenda. Mashuke wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo vinatawaliwa na nyota yao: kuku, raspberry, karoti na uduvi ili kupata mafanikio ya kinyota. Wenye nyota hii mashuke wanashauriwa watembelee au waishi katika nchi au miji kama vile Australia, Norway na Jerusalemu pamoja na Paris. Madini mashuke ni mercury. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni green sapphire. Mafusho yake ni kashuu muhlibi, kachiri au nachoma siku ya Jumatano kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Wewe mwenye nyota ya mashuke utakuwa ni mwenye kufanikiwa sana. Tumepata faida ya mashuke. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International, elimu kwa wote. Wabillahi taufiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.